Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya na kwa kushirikiana pia na maafisa wa shirika la umeme Tanzania, yani TANESCO, tawi la Mbeya, linamshikilia Ikupa Mwakibibi miaka 32. Huyu ni mkazi wa Sae jijini Mbeya kwa tuhuma za kujiunganishia miundombinu ya shirika la umeme kwa kuhujumu miundombinu ya shirika la umeme kwa kujiunganishia umeme kwenye nyumba yake kinyume na utaratibu wa shirika hili. Mtuhumiwa amekamatwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2025 majira ya saa 9:30 za alasiri katika huo mtaa wa Sae uliopo kata ya Ilomba jijini Mbeya. Na katika operesheni hiyo ya pamoja ambayo inashirikisha jeshi la polisi na maafisa wa TANESCO kutoka mkoa wa Mbeya, aliweza kukutwa katika upekuzi uliofanyika katika makazi yake, alikutwa akiwa na mita 19, remote za TANESCO 45 pamoja na waya lola 25. Hizi zote ni mali za TANESCO na ziliweza kutambuliwa na maafisa kutoka TANESCO. Kwa hao ambao wanapenda kujiunganishia miundombinu kwa kuingilia miundombinu ya shirika la TANESCO, kwanza wanaweza katuletea hatari kwa wananchi kwa kuleta mlipuko kama vile umeme unaweza ukakatika ukalipuka kwa sababu hawana utaalamu, isipokuwa wanachotaka ni kuweka mwanga kwenye nyumba zao. Hii inaweza kuleta janga kubwa kwenye mitaa au kwenye nyumba zetu na kusababisha maafa makubwa. Kwa hiyo waache mara moja, lakini mimi nasema tu kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau wengine wa usalama tuko macho katika hili na katika matukio yote yanayotokea katika mkoa wetu wa Mbeya kuhakikisha kwamba tunawakamata na mkoa unakuwa salama.
Tumefika hapa kwenye kukagua, katika kukagua sisi tukabaini kwamba kuna jambo haliko sawa kwenye hii mita. Huyu mteja akawa anatumia umeme free, na umeme aliokuwa anautumia ulikuwa ni mdogo sana kulingana na ule umeme ambao ulikuwa unasomwa na mita. Na maana robo tatu au tuseme 90% ya umeme anaotumia yeye haupimwi na hiki kifaa chetu. Kwa hiyo anatumia tu bure. Na baada ya hapo basi tukabaini na hizi mali zingine ambazo tumezikuta hapa kama mita, waya, kuna vifaa vingi sana tumeviona hapa.
Na mbali na hivyo, yeye kama mteja anaonekana ameunganishiwa umeme kwa mita ambayo imeibwa. Ilikuwa imeunganishwa maeneo ya Ituo, lakini sasa ameileta hapa kwake na akawa anatumia umeme bure bila kulipia, kitu ambacho ni hasara kwa shirika. Sasa tunapenda kuwaonya wale wote wenye tabia kama hizi waache hujuma dhidi ya miundombinu. Sisi tutaendelea na zoezi na tutaendelea kuwakamata na vyombo vya sheria vitachukua hatua yake, ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani.
Nyumba ilipangishwa kwa ajili ya kusoma mtoto, waliopangisha ni watoto, na aliwaambia kuwa mimi nafanya kazi TANESCO, naweka mita ya kwangu. Ndio watoto wakakubali, wakajua ni kweli mfanyakazi wa TANESCO, hawakujua. Kwa hiyo mimi mwenyewe wakati nafika hapa mimi sikuwepo kwa kweli, nimemkuta, lakini sikujua mimi kama hafanyi kazi TANESCO, anatumia vitu vya uwizi, mimi sikujua.
Kwa maana hiyo, ningewasihi wananchi wa Sae na sehemu nyingine pia kwamba hebu tufuate utaratibu namna ya matumizi ya umeme bila kuiharibu mita, sababu kwa kufanya hivyo unaikosesha serikali mapato kupitia TANESCO. Na ningeshauri pia kwa wananchi wote au wakazi wote wa mtaa wa Sae, hususa wale wenye nyumba, pindi wanapopangisha wapangaji, wajitahidi wale wapangaji kuwapeleka kwa mabalozi wao ili kujua hata historia yao pia. Lakini pia ni vizuri wakija na barua ili kusudi kuwabaini matatizo yao walionayo, japo sio rahisi sana kujua, lakini inatupa unafuu wa kujiridhisha kwamba kwa maandishi haya tunaamini huyu mtu ni mwema.